Jukwani ni Nabii Enoca, miongoni mwa nyota 24 katika lango lake Nabii Benjamini.
Wewe ni mtoto wa Yesu.
Naam.
Wewe pia unamwabudu Yesu.
Ndivyo.
Unamwabudu kama nani?
Kama mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu.
Naam.
Babako ni Yesu na ako kwa huduma 24/7.
Yes.
Ni wakati gani wewe unapata muda na Yesu kama babako?
Wakati wote tu.
Wakati wote kwa huduma. Hiyo ni uhusiano wa baba na mtoto ama Yesu na
Si Yesu ndo baba bado.
So wewe unapata muda na yeye wakati wowote.
Eh.
Hivi wenzako shuleni wanakuchukulia vipi wewe kama mtoto wa Yesu?
Si wananichukulia tu kama mtoto wa Yesu. Na tuna interact tu nao vizuri, hakuna magombano, hakuna malumbano.
Sasa wakati ulikuwa unajibu maswali ya CRE shuleni, wewe pia ulikuwa unaandika "and Jesus did" ama ulikuwa unaandika "and my father did"?
Kulingana na juu ni shule masomo, unajua pia mtihani wana mark kulingana na venye umefunzwa. Sasa venye umefunzwa ndo venye nilikuwa najibu. Yes.
So wewe unachukulia vipi elimu ya ulimwengu?
Elimu ya ulimwengu si yani elimu ya ulimwengu tu ni elimu ya ulimwengu tu, venye wewe unaichukulia ndio venye pia mimi niliichukulia.
No, mimi nimeiwekea maanani hiyo ndo kufa kuzikana. Wewe pia unaiamini hivyo?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu yani elimu ya ulimwengu hiyo tu yani inakusaidia tu maybe upate ajira na inapita hivyo. Yeah.
Mbona uajiriwe na Bwana Yesu ndiye amesimamia kila kitu? Hadi tunaambiwa mbinguni kuna matunda na asali na kila kitu, vyote viko chini ya Baba na Yesu ni mwana wa Baba.
Rudia swali, sijakupata.
Mbona unataka usome uajiriwe, ulipwe mshahara?
Kwa sababu tuko kwa dunia, kwa sababu tunaishi kwa dunia.
Bwana Yesu alirudi kufanya nini?
Kukamilisha kazi aliyotumwa na babake.
Kazi gani?
Kwa mfano wewe venye umenyoa hivi, wewe uko unajua kama ni mbaya, maandiko matakatifu yanakataza. Sasa wewe venye umekuja, Yesu akikuelezea ni mbaya, unaacha. Hiyo ni kazi yenye amekuja kukamilisha. Wenye wanasuka nywele, kusuka nywele ni dhambi. Yesu amekuja kuwahubiria waache kusuka nywele, wapate kuona ufalme wa mbinguni, na matendo mengine mengi machafu ambayo yanakatazwa katika kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia. Yesu anapowakataza hivyo, sasa yeye amekuja kukamilisha ile kazi, kwa sababu Yesu tu venye watu walikuwa wamemtarajia ati angeshuka mawinguni, hakuna mtu hata mmoja angeweza kuurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu dunia ni chafu. Lakini sasa Yesu amekuja kuwahubiria wapate kuokoka, alafu wapate kuurithi ufalme wa mbinguni.
Huyu Yesu ako na elimu ya dunia mzima na mbinguni, si ndio?
Naam.
Wewe kama mtoto wake, ni kipaji kipi umepokea kutoka kwa Baba?
Vipaji vingi sana: uimbaji, kuhubiri, kutafsiri maono, vingi sana, na kuomba pia.
Wewe ukiota huu unatafsiri maono peke yako ama unaenda kwa Baba?
Huwa natafsiri mwenyewe.
Sasa kanisani uko na cheo gani?
Na naimba.
Unaimba.
Naam.
Sasa wewe kama mtoto wa Yesu, how do you feel?
I feel proud of that. Si rahisi, kuna wengine hata huku nje kina Deborah Erastus. Wengine, yani wanajibandika kuwa Yesu ni babao, lakini Yesu si baba yao. Yani wanatamani, lakini with me I'm proud of it cause Jesus is my dad, eh? Na si jambo rahisi yani venye wanadamu wanafikiria.
Ulikuwa unatuma wazazi ukiwa shule?
Naam.
Yesu alikuwa anaenda mkutano.
Eh.
Yesu amesema anatembea kiroho. Mbona hungeambia mwalimu babangu yuko tu? Na anajua chenye mnaenda kuongea.
Unajua sasa sijui ni shule wanataka lazima waone mzazi. Obvious tu angeenda.
Lazima aende aongee.
Eh.
Sasa akienda pia ulikuwa unamwabudu ama unamhandle kama mzazi?
Wanamhandle kama mzazi. Sina kwambia wewe sasa watu unaamini kwamba babangu ni Yesu. Wewe je, unaamini? Usicheke na uliza unaamini? Jibu.
Mimi namwamini kama Yesu wa Tongaren.
Na si mimi nakwambia si Yesu wa Tongaren peke yake, ni Yesu wa ulimwengu mzima.
Amina.
Sasa ni hivyo. Na sasa pia shule venye umeuliza, shule walikuwa wanamchukulia tu kama mzazi. The way unamchukulia Yesu wa Tongaren, pia shule walimu walimchukulia tu kama Yesu wa Tongaren.
Wewe ni mwanamke, si ndio?
Ndivyo.
Mama yako amebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe umebarikiwa
Na mimi pia nimebarikiwa.
kivipi? Na mama yako amebarikiwa kushinda wote.
Acha nikwambie, mimi nimebarikiwa kwa sababu mimi ni mtoto wa Yesu. Hiyo ndo baraka Mungu alinijalia.
Hiyo ndo baraka Mungu amekupea.
Na sio pekee, na vingine na baraka nyingine zingine mingi.
Baba yako ni Yesu.
Yes.
Mama yako ni Malikia, malaika Benjamin.
Ni malkia. Ehe.
Wako na nyumba zao na wamewazaa nyinyi manabii.
Yes.
Wewe pia unataka kuoleka.
Maandiko yanasema mtoto msichana ataacha wazazi wake, ataandamana na kijana pia ambaye ataacha wazazi wake na ataoleka. Kama ni kuoleka naoleka, kijana kama ni kuolewa ataolewa.
Sasa wewe unataka uoleke na mtu wa kanisa yenu ama mtu yoyote
Kwa kanisa?
Wa kanisa yenu.
Mwenye anafuata, mwenye anaamini Yesu, mwenye anafuata sheria zote za Yerusalemu, mwenye si mlevi, yani mwenye anajua tu.
Sasa okay, in short fanya hivi. Wewe wakati wako kuoleka ukifika, unataka mwanaume wa aina gani?
Mungu mwenyewe ndo anajua, mimi siwezi.
Mungu atakuletea hata mwizi, wewe umbadilishe.
Hapana, mimi nikiomba, unajua unasemanga kitu unaomba Mungu, huwezi omba Mungu walisema huwezi omba Mungu samaki na akupatie nyoka, ama huwezi omba Mungu mkate akupatie jiwe. Kile unachomwomba Mungu ndicho atakachokupa. Mimi huwa naomba Mungu anipatie mwanaume mzuri, si mwizi, si mlevi, si mwasherati, si maskini. Yaani mwanaume mzuri.
Nikuulize swali.
Yes.
Mungu pia anaweza jaribu mwanadamu kulingana na Biblia. Anaweza jaribu mwanadamu. That is why nimekuambia Mungu akikupea mwizi, what will you do? Kwa sababu Mungu ndiye aliyemjaribu Ayubu.
Ndio mimi nakwambia. Sikatai, lakini mimi nimekuambia.
Yes.
Mimi naomba Mungu asinipatie mwizi. What I pray I know is what God will give me. Yes.
I know. But what if he gives you otherwise?
Ndo nakwambia, unajua sasa kuna kutoelewana kati yangu na yako.
Utakataa? Mimi nimekuelewa.
Yes, so kama umenielewa acha ibaki hivyo. Mungu atanipatia aliye mzuri, asiye mwizi, asiye na tabia mbaya mbaya, yani hizo zenye nimekutajia mwanzo.
Wewe kama mtoto wa Yesu. Yesu amewahi kuchapa?
Hapana.
Hujai kosa?
Obvious, makosa inaweza patikana lakini wananirekebisha.
Kivipi?
Kwa kiboko, kwa mawaidha.
Ndio maana nimeuliza Yesu amewahi kuchapa, hiyo ndio swali nimeuliza. Yesu amewahi kuchapa?
Nimesha kujibu.
So amewahi kuchapa. Ni siri gani umeficha kwa maisha yako yenye hujaifikiria kutoa?
Hakuna siri mimi naficha. Na hata hapa Yesu kama ni siri, yeye anajua kila kitu. Ya nini nifiche siri?
So ukificha Baba anajua tu.
Anajua tu.
Umeficha.
Lakini ndio maana nakwambia mimi haina haja nifiche siri. Mimi sifichi siri.
Mimi si mfuasi wa Yesu na mimi si mtoto wa Yesu, lakini natamani kufuata nyendo zake.
Yes.
Nifanye nini?
Karibu. Nakukaribisha sana. Cha kwanza, utii Sabato. Si unajua hata kwa maandiko matakatifu yanasema remember the Sabbath day and keep it holy.
Yes.
Alafu venye umenyoa hivi hizi nini hivi ni vibaya kwa maandiko matakatifu yanakataza. Hiyo ni alama ya mnyama namba 666. Alafu kitu ingine, sheria ni mingi sana hapa Yerusalemu. Ukikuja ukizifata utakuwa umekubali kumfuata Yesu.
Kuna siku umeita Yesu baba?
Sijui ni baba, bado tuna ni Yesu tena ni baba.
Kulingana na Biblia baba ni nani?
Baba. Baba ni Mungu, na si ukimwona mwana umemwona baba. Ukiona baba umemwona mwana.
Sasa kando na hizo kazi umetaja kanisani, kuna kazi zingine unafanya kando na hizo?
Usafi kwa boma. Kama ni kwa shamba naenda kusaidia kupalilia.
Kulingana na Biblia kuna malaika ambao walikuwa wanashughulika na usafi.
Nakumbuka Biblia inasema usipofanya kazi hustahili kula.
Naongelea usafi. Kuna malaika ambao walikuwa wanafanya usafi.
Mama yake Samueli alikuwa anaenda kanisani kufanya nini? Kuomba. Na alikuwa anaomba akifanya nini? Usafi.
Haya, ujumbe wako kwa watu, kwa vijana rika yako wenye wamepotoka huko nje. Wewe kama mtoto wa Yesu. Unajua sasa hapa ni kama tuko mbinguni, si ndio?
Yes.
Sasa wewe mwana wa Yesu unaishi hapa mbinguni. Kuna vijana wamepotoka huko na inafaa pia wafike mbinguni. Ehe, ujumbe wako kwa
Kwanza nawakaribisha wote kwa Yesu. Kitu naweza waambia vijana rika yangu, kama wale ambao ni waasherati waache waasherati, maana hata sasa dunia sasa imeharibika, kuna magonjwa sugu. Aya, kama ni wale wasichana ambao wanasuka nywele, waache kusuka nywele kwa sababu Biblia inakataza wazi kusuka nywele ni dhambi. Wenye wanapaka, yani acha niseme makeups. Makeups ni mbaya, Biblia inakataza. Wenye wanavaa longi, wasichana waache kuvaa longi, Biblia inakataza. Alafu vijana wenye wananyoa bango hiyo, Waache kunyoa.
Usionyeshe mimi, ongea tu.
Waache kunyoa hivyo, maana Biblia pia inakataza. Alafu yani Wakuwa wakiremember the Sabbath day, waiweke holy venye Mungu alisema kwa maandiko matakatifu. Unajua dunia sasa imekuwa ngumu, watu hawataki kubadilika, wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Lakini Biblia inakataza vitu mingi sana, so mimi kitu naweza wa encourage wakuwe wenye mioyo mepesi, wafuate maandiko matakatifu na pia wapate kuurithi ufalme wa mbinguni.